Hatimaye draw ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika imechezeshwa kule Johannesburg, South Africa, na sasa wekundu wa Msimbazi Simba Sport wameangukia grupu B ambapo wanazo timu nne kutoka matofauti matatu tofauti, ikiwa timu zote wamekutana nazo katika misimu mitano ambayo iliyopita, wakati Simba wakicheza michuano hiyo. Lakini pia msimu uliopita wale ambao waliwatoa hatua robo fainali kwenda nusu fainali wapo nao tena kwenye kundi moja. Kwa hiyo msimu huu ni msimu wa Simba kwenda kulipa kisasi kwa Wydad Athletic Club kwa kile ambacho waliwafanyia katika ardhi yao ya nyumbani, uwanja wa Mohamed wa tano, kwa mikwaju ya penati Simba walipoteza robo fainali hiyo. Na kundi hili ndio litakuwa kundi la Simba, itakuwa na Jwaneng Galaxy ambao pia waliwahi kufanya makubwa, waliwahi kuwafunga goli 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium na kuwaondosha wekundu wa Msimbazi. Hivyo pia hiki ni kisasi, itakuwa ni mechi ya kulipa kisasi kwa wekundu wa Msimbazi chini ya kocha Robertinho Oliveira. Lakini pia wapo ASEC Mimosas, hawa wameshazoeana kucheza na Simba na wekundu wamekuwa wakiwacharaza goli nyingi tu wanapowasili katika ardhi ya Tanzania. Ikumbuka pia Pape wakati anachukua goli bora la msimu kwa michuano ya CAF aliyowafunga ASEC Mimosas katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium. Timu nyingine ambayo itakuwepo ni Simba Sport Club wenyewe na watakuwa na Wydad Casablanca kutoka Morocco. Hilo ndo kundi la wekundu wa Msimbazi Simba Sport. Wengi walitamani Young Africa wakutane kundi moja na Simba, lakini sasa baada ya draw Simba atakuwa na Jwaneng Galaxy, ASEC Mimosas, Wydad Casablanca kutoka Morocco. Nani atafuzu kwenda kucheza hatua ya robo finali? Wekundu wa Msimbazi kundi lao kama jepesi, lakini usiwahi kukutana na watu kama Jwaneng Galaxy. Kumbuka Simba wanalo kovu kubwa ambalo waliwahi kufanyiwa katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium, kuondoshwa kizembe ikiwa tayari walipata matokeo ya ugenini. Asante na bye bye.